Tumehitimisha safari ya Mzee Mkapa ambaye alifariki tarehe 23 mwezi huu na Mheshimiwa Rais kutangazia taifa rasmi tarehe 24 mwezi huu. Kwa hiyo baada ya siku kadhaa za maombolezo na kama ambavyo serikali ilitangaza siku 3 za wananchi kuaga, lakini na siku 7 za maombolezo ya kitaifa, tumempumzisha mzee wetu. Amehitimisha safari yake. Alikuwa kiongozi mwana mageuzi, ameelezwa sana. Alikuwa kiongozi mpatanishi, lakini alikuwa mwanahabari mwenzetu pia. Kwa hiyo mimi nafikiri tuna jukumu sisi kama wanatasnia wa namna zote ambazo kote Mkapa alikowagusa wananchi, kila mmoja kutafakari na kuona leo ambapo mzee wetu amepumzika, amekwenda kupumzika kwenye pumziko la milele, sisi tunamuenzi vipi? Hilo msiniulize mimi, ni jukumu la kumuuliza kila Mtanzania aliyeguswa na TASAF, aliyeguswa na TANROADS, aliyeguswa na kila ambacho mzee Mkapa alikiasisi. Labda tu muhimu, serikali tunawashukuru sana Watanzania. Kama kuna kipindi unataka kuwajaribu Watanzania kuona jinsi wanavyoweza kushikamana, jinsi wanavyoweza kuwa wamoja, basi huu ulikuwa mfano mwingine bora sana. Wanahabari mmefanya kazi yenu vizuri sana, mmejitahidi kuhabarisha umma, tumejitahidi kuhakikisha mnayafikia matukio mbalimbali, tumejitahidi sana kutoa taarifa ilipobidi, lakini tunawashukuru wasanii wametunga nyimbo zao mbalimbali. Tunawashukuru kila Mtanzania, wengi wametuma salamu, wameongea kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali tunawiwa kwa kweli, tuna deni kwa Watanzania. Tunaona kabisa kwamba Watanzania wanataka maendeleo na Watanzania wanatamani kuona nchi yao ikizidi kwenda mbele kwa kasi. Sisi serikali tutaendelea kumwenzi Mkapa kivitendo.
Sasa Mkapa ni rais wa awamu ya tatu. Baada ya kifo cha Mwalimu Nyerere kumekuwa na maadhimisho ya siku tofauti tofauti ya kumbukizi ya kifo cha Mwalimu Nyerere. Serikali inajipangaje ili kuenzi angalau kwa siku aliyofariki Benjamin William Mkapa?
Of course ukizungumza na watu, viongozi hawa wa kitaifa kwanza wana sheria zao. Unajua labda nyie hamjui tu. Kuanzia maziko, taratibu zote za kiongozi wa kitaifa ziko kwa mujibu wa sheria. Na hata Mheshimiwa Rais kutamka labda siku fulani iwe ya mapumziko, nayo pia ipo kwa mujibu wa sheria. Kwa nafikiri hilo ni maoni mazuri sana, na naamini serikali itayafanyia kazi kuona namna gani tunamwenzi Mkapa, si tu kwa kuendeleza maono yake, lakini kama ulivyosema tuone tunayo Karume Day, tuna siku ya Mwalimu Nyerere na siku ya Mkapa inaweza ikaenziwa vipi. Sasa hilo kama nilivyosema ni sisi serikali, lakini Mkapa amegusa Watanzania mmoja mmoja, Mkapa amegusa kila sekta ya nchi yetu. Kwa ni muhimu sana, kama ambavyo kumekuwa na maoni mengi kuhusu uwanja wa Taifa, na Mheshimiwa Rais jana alishatoa maelekezo na leo tumeanza kubadilisha jina la uwanja. Tunaamini na hiyo hoja pia itapokelewa na serikali na kujadiliwa vizuri, tutahabarishana kile ambacho kitaamriwa.